Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Namisi Mswahili, super producer, super director, na nikiingia nyuma mic, you are super presenter, na tuko hapa kukupa updates kuhusiana na nini kinaendelea ndani na nje ya 254. Of course, most of the time unapata tunapiga trending stories kuhusiana na masters wako, lakini leo hii napenda tuzungumzie pia hii story ambayo inalihusu eneo la Migori County, Nyatike specific, Nyatike Bridge. Ni jina ambalo limekuja kwa trend sana, especially from yesterday ambapo kwamba kulikuwa na information za kwamba wale maafisa wa usalama ambao wanashughulikia kuhakikisha kwamba usalama wa rais unafanyika mapema kabla ya rais kutembelea eneo fulani walibahatika na kupata kuondoa zile ambazo ndio mabomu ama yaliyokuwa yametegwa eneo hili la Nyatike, jambo ambalo limeweza kuzua tu a lot of talk online kuhusiana tu na security ya nchi na jinsi gani kuna preparedness pia kutoka kwa timu nzima ambayo hii ni multi agency team ilihusika. Inasema tu kwamba a multi-agency presidential advanced security team retrieved seven pieces of gel explosives and a detonating cord. Kwamba ilikuwa imefichwa, concealed at the edge of the bridge. Na kwamba hili limetokea siku moja tu kabla ya rais kufanya ziara yake ambayo alifaa kwenda Migori County leo hii ambao ndio Wednesday. Wanasema kwamba haya mabomu yalikuwa yamefichwa kwenye daraja lakini yamechimbiwa shimo. Kwa hiyo ilibidi wale ma detectives kuweza kuchimba na kuondoa vile vilipuzi ambavyo pengine vingehatarisha maisha na vingesababisha majanga kule mbeleni. Kwa hiyo ni update tu kuhusiana na security ya nchi na because it has been talked about, of course the name of the president being mentioned hapo, watu wamekuwa na a lot of comments na a lot of talk kuhusiana tu na security ya rais na wengine wakiapplaud the security agency for taking the measures za kuweza kusababisha kwamba wameondoa yale mabomu ama vile vilipuzi, lakini pia inazua a lot of conversation on kwamba Wakenya wamefikia kiwango cha kuweza kutega mabomu ama pengine ni wale ambao ndio wahalifu wanahusiana na masuala haya. Kuna wengine wako pia na maoni kinzani. Of course Kenyans ukiingia online wana maoni kinzani kuhusiana na hizi stories zinapochipuka. Mtu anasema kwamba hii ni inakaa script, mwingine anasema michezo ya town. Wengine anasema walijuaje kuna bomb? Hii nayo ni kipindi. Of course kuna a lot of comments from Kenyans kuhusiana na hii issue ya kwamba vilipuzi viweza kuteguliwa pale Nyatike Bridge, that's in Migori County, one day before the president afanye ziara yake maeneo yale, na imezua gumzo kuhusiana tu na security ya nchi pamoja tu na preparedness ya vyombo vya kiusalama katika kuhandle issues kama hizo zikiweza kutokea. Kwa hiyo ni updates hizi ambazo zinaendelea ndani na nje ya Kenya. Tunazidi tu kuzungumza tu kuhusiana na what is happening around us. Je, unafikiri hili la mabomu kupatikana, wewe maoni yako ni gani? Ni kweli unafikiri kama ni kipindi vile ambavyo wengine wanasema kwenye mitandao ya kijamii? Mtu anasema it's a diversion from whatever is happening. Mambo mengi tu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii story. Wewe utatuachia maoni yako kwenye comment section, na mimi nitakuwa napitia tu kujua ni nini unafikiria kuhusiana na hii story ya mabomu kuteguliwa kule Nyatike Bridge in Migori County one day before the president's visit to that area. Remember this PMTV. And PMTV is powered by playmaster.co.ke. Unaingia pale kwenye mitandao ile unaweza kubashiri games tofauti tofauti.
Na pia unaweza kujienjoy kucheza zile ambazo pia ni Aviator, na kuna game nyingi tu kule ndani, unapata bonus kibao, unaweza kujishindia hela na zawadi kemkem kutoka kwa Playmaster. Kwa hiyo kumbuka, unaingia playmaster.co.ke kupata haya yote ambayo ni mazuri ambayo Playmaster inakuletea. Remember, you are a master of your own game, na of course haya mambo yote hayaruhusiwi kwa watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Mimi naitwa Namisi Mswahili, hadi wakati mwingine, kwa heri.